Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau wote kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba demu wa Facebook amejitokeza for the first time na kuzungumzia hili swala ambalo lilimkumba Willy Paul katika Furaha City Festival, pale ambapo ilikuwa kwamba Willy Paul ndiye alifaa kuperform mbele ya Diamond, but wakaenda mbele na kubadilisha ratiba, ikawa Diamond Platnumz ndiye alikuwa perform mbele ya Willy Paul, na ikalete hali ya kizuazua na kulete crash sana katika hiyo show na kufanya Willy Paul kuzusha sana, na hii iliweza kupelekea Willy Paul kupigwa na security personnel na kuzuia kwenda stage aperform na maorganizers. Hiki kitendo kiliweza kukashifiwa pia na Oga Obinna, na hivi sasa demu wa Facebook amekikashifu akielekea uwanja wa ndege kuja nchini Kenya. Tafadhali tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Power Dubai tunaendelea vizuri. Anyway, kuna hii umbea ya Diamond na Willy Paul. Nataka kuingilia lakini sijui kitu yoyote. Lakini mi naona nikiingilia ndachoma. Anyway guys, mnaongelea tu sahii Willy Paul na Diamond. Guys, nyinyi mliona Khaligraph Jones kweli? We, si Khaligraph amenona. Wa? Khaligraph ako na afya. Khaligraph ni mali safi. Najua sasa mna focus na mambo ya Willy Paul. Nyinyi guys hamukuona. Mliona OG kweli? We, OG si amenona alafu anakaa mzuri. Sijui kama siri ni mzungu ama. Anyway, ndio tunarudi Kenya na mimi na Sim tunataka kujua mambo ya Willy Paul na Diamond before kiturambe. Lakini tusemezane tu ukweli. Willy Paul alikuwa na deserve better. Hatujui kitu inaendelea lakini wale mabodyguard mliguza Willy Paul wetu. Nyinyi. Nyinyi. Komeni. Komeni, Willy Paul must be respected, right? Lakini wakumbusha tena OG alikuwa mali safi na amenona vizuri. Semi namtaka lakini nimesemako tu.